Kumbe swaga zangu mmezikubali, tumekubali. Basi madada simameni mcheze, wala usijali. Tingisheni bata huku mkise, we love you, tingisheni. Yeah, vitu kama hivyo.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Ukaribu wako na Diamond ukoje?
Nisiseme uongo. Sina ukaribu na Diamond, ila namjua. Namjua kwa sababu unajua wakati mimi nafanya muziki mwanzo naanza nilikuwa naishi Fire. Maskani nilikuwa nani Manzese, lakini baadaye nilihamia Fire baada ya kuona sasa kama naanza kupiga piga hatua fulani nilihamia Fire. Pale Fire tulikuwa tunakutana watu wengi sana. Diamond, Blue na wengine wote ambao unajua Misifus Camp wale unajua tulikuwa pale Fire Brothers na mimi ndio nilikuwa rais wa Fire Brothers kipindi hicho.
Kuli
Tulikuwa tunakutana pale, kwa hiyo tunajuana kwa kuonana mtaani, wadogo zetu wanakuwa tunawaona, unanielewa? Sisi kaka zetu pia tunakuwa walikuwa wanatuona. Lakini ule ukaribu kwamba tushakutana studio, kwa sababu unajua wakati mimi nafanya kazi G Record, mimi nilikuwa kuna dakika za mwisho nilisimamiwa na G Record Label. G Record Label tulikuwa na wasanii kama karibu 50 hivi. Kuna muda studio yetu sisi ikiwa imekuwa labda ina foleni kubwa, tunapelekwa kwa Sharobaro Records kwenda kurekodi kule, kwa sababu Sharobaro Records ambayo ni Bob Junior na G-Lover ni mtu na mtoto wake wale. Kwa hiyo tukawa kama familia. Sasa wakati ule Diamond yupo Sharobaro, mimi nipo G Record. Bob Junior akitengeneza ngoma anamletea KGT kule G Record. Unajua aje kuzisikiliza na nini. Nakumbuka kwa mara ya kwanza kabisa ngoma ya Diamond, mimi ni mmoja kati ya watu waliochagua. Wakati hata sijamzoea, simjui vizuri, ndio nimemwona kwa mara ya kwanza, mimi nilielewa ile kamwambie. Zilikuja nyimbo 10. 10.
Kamwambie.
Yep. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao walimwambia Bob Junior, bwana, hii ngoma itakuwa biashara. Aloimba hii ngoma ni wapi? Ni miongoni mwa hao hapa, akanionyesha nikamjua, basi. Hatuna mazoea ya kivile. Sema nili appreciate kipaji chake tangu bado yani hajasikika yeye.
Ulishawahi kufanya kazi na P Funk Majani eh?
No. Isipokuwa nimewahi kwenda mara kadhaa. Unajua kipindi kile cha kwenda kuombaomba lebo katika studio fulani nimeenda sana. Sikuwa naonyesha ule ushirikiano. Unajua zamani producer alikuwa kama Mungu eh. Sina maana ya kumponda brother. Ila zamani producer alikuwa kama Mungu sababu producer kwa wachache sana. Yaani unafika pale unakwenda kumuona producer, kuna mlinzi anakuja anasimama kwenye kigeti, kwenye geti, kwenye kile kijitobo kidogo, anakuchungulia pale hivi kama anawinda. Unataka nani? Mjinga jinga tu mmoja kutoka kijijini huko, unajua? Kaweko pale mlinzi, hana hata zile uniform kama tu askari tuliozoea sisi sasa hivi. Yupo tu mtu fulani hivi anaonekana kabisa ni shamba boy, lakini ndo kawekwa pale na yeye anafanya kazi kwa P-Funk, na P-Funk kipindi hicho wa moto, unajua. Kwa hiyo hata wale waliokuwa wanamzunguka pia walikuwa wanaonekana na wenyewe wa moto, hadi shamba boy naye akaonekana wa moto. Ya, sina maana mbaya, Watanzania sija kanitafsiri vibaya, ila ni changamoto ambazo tumekutana nazo. Kwa hiyo sumbuliwa sumbuliwa mpaka baadaye nikakata tamaa, lakini kuna siku moja Mungu akanikutanisha na P-Funk face to face. Unajua mimi na msanii mmoja ambaye sasa hivi anafanya vizuri, tuliwahi kuishi nyumba moja, ghetto moja, tuliwahi kulala pamoja, kula na nini na misele hapa na pale, kwa hasa katika muziki. Alikuwa amerekodi ngoma yake pale, zikawa zinatakiwa adlibs fulani, sauti fulani hivi zinatakiwa ziwepo, afu ile mchizi zile sauti yeye hana, ikabidi akaja kunichukua mimi akanipeleka pale, nikaenda nikaingiza zile sauti.
Sauti mle ndani.
Ni msanii ambaye kwa sasa hivi ni mkubwa sana.
Ni nani huyo?
Chana naye. Chana naye. Chana naye. Kwa sababu ni mwanangu, Nay wa Mitego.
Nay wa Mitego. Rais wa kitaa.
Yeah, yeye ndo wa kwanza kunipeleka mimi. Yaani kwa mara ya kwanza naingia kwa P-Funk pale, ni kwamba yeye ndo alinichukua, bwana twenzetu, mimi kuna ngoma yangu nimefanya pale lakini sauti fulani zimekosekana, twenzetu kanisaidie. Kaenda nikaingiza zile sauti na nini fresh. Sio kwamba kanishirikisha, nilienda kumfanyia zile harmony zile, basi yani nikafanya, nashukuru Mungu. Hapo ndo nikaanza kujuana na P-Funk mara ya kwanza, lakini hatunaga mazoea, sina tu mazoea na jamaa.
P-Funk.
Na sina.
Hai kabisa mazoea naye.
Sio sitaki, ila sina sababu ya kuwa naye na mazoea. Nikitaka kwenda kurekodi pale kwake sasa ndio tunaweza tukawa na mazoea.
Lakini sina chochote cha kufanya naye. Nakuaje na mazoea naye? Mimi na wewe tunaweza tukaanza kuzoeana sasa hivi kwa sababu tayari wewe umekuja, tumehojiana hapa na nini, tunajuana hapa, tunaweza tukabadilishana namba za simu na mwisho wa siku tukaanza kuongea. Lakini kama hakuna sababu za msingi tuwezi kuzoeana.
Haina haja.
Naam. Sio haina haja, yani Mungu hajapanga tuzoeane.
Juzi bwana.
Nikisema haina haja ina maana kama kuna mmoja anamdharau mwenzie, kitu ambacho sio. Yeah, no.
Inasema hivi mimi sioni kwamba kwa kumaliza naona kama muda unaenda. Uko kwenye management eh?
Mimi sina management.
Kwa nini Picco Kikongwe bwana?
Sina management yote.
Shida ni nini?
Mimi kama nilivyokuambia nilikaa kimya miaka 11. Sasa miaka 11 unajua sikumtembelea mtu yeyote. Hakuna mtu alikuwa anaziona harakati zangu. Hakuna mtu alioziona hustle zangu. Yaani sikuwa mtu wa kuonekana. Kwa hiyo nimekuja kurudi katika muziki, lazima kwanza nifanye kitu japo kidogo waone. Kisha ona mtu atakaa ataona kama kuna sababu za kuweka hapa, ataweka. Mimi niko free, yani niko free. Na sio kwamba sihitaji management. Siwezi kufanya muziki pia bila kuwa na timu.
Juzi bwana, mimi nikuulize swali hili. Wewe ni mwanamuziki bwana na unajua muziki unakwendaje, vijana unafanyaje kwa sasa hivi? Hasa juzi kulikuwa na ugomvi mtandaoni kati ya P Funk Majani na watu wa WCB. P Funk Majani alisema kwamba lebo ya Diamond Platnumz inadidimiza wasanii. Unadhani kwa nini P Funk aliamua kuzungumza kauli hizi kwamba Wasafi wanadidimiza wasanii wao? Ni nini ambacho mtayarishaji wa muziki, mdau mkubwa wa muziki Tanzania, P Funk Majani aliamua kuingia kule kuchokonoa chokonoa kule ama kuchunguza chunguza kule kwamba WCB wananyonya wasanii wao? Kwa mtazamo wako tuna maoni yako, kwa hekima zako blaza, Picco Kikongwe.
P Funk brother zangu, producer mkubwa sana kibongo bongo, niseme na East Africa nzima, yani hakuna sehemu juu ya P Funk. Diamond mdogo wangu ni msanii mkubwa sana niseme Afrika nzima, na anaelekea kuimaliza dunia na kuifikia, sio? Unajua Diamond ana mamlaka yake, P Funk ana mamlaka yake. Niseme WCB, unajua ukiongelea WCB umemuongelea Fela, umemuongelea Tale, umemuongelea hao ni wote, mimi ni kaka zangu ambao nishafanya nao kazi. Kwa makosa yao kwa sasa hivi hata siyajui mapungufu yao, na P Funk mapungufu yake siyajui. Kwa hiyo kila mmoja pale anafanya kitu kwa faida yake. P Funk alikuwa anamiliki lebo. Sawa. Sijui kama mpaka sasa anayo. WCB ni lebo. Mimi nadhani kila mmoja angefanya kazi zake kwa sababu wasanii ndio wanatakiwa walalamike kwamba sisi tunaminywa. Samahani lakini brother zangu P Funk, sikukosoi, ila sina cha kuchangia zaidi ya hapo.
P Funk Majani aliwapiga sana wasanii wa zamani, wanaishi maisha magumu. Pesa zote alikuwa anakula P Funk Majani. Ukiangalia kina Juma Nature, kina Mheshimiwa Temba, sio wanaishi maisha magumu, si nini na nini, pesa alizipiga P Funk Majani.
Sina uhakika juu ya hilo kwa sababu sijai kufanya kazi na P Funk, kwa hiyo siwezi kumuongelea, ila waliofanya nao kazi na P Funk wanaweza wakamuongelea. Mimi yule brother zangu namheshimu, siwezi kuongea vitu vya ajabu ambavyo sina uhakika navyo. Siwezi kuiongelea WCB vibaya kwa sababu sijawahi kufanya nao kazi. Mimi nitamuongelea yule ambaye alifanya kazi na mimi labda akaniumiza. Kama kweli aliniumiza nitasema, kama hajaniumiza sisemi. Naam. Naam.
Unapokuwa unaona kwenye muziki ama kiwanda hiki cha muziki wa Bongo Flava kuchokonoa na chokonoana hivi, kutibuana tibuana hivi, kunaleta picha gani?
Kwanza bila kutibuana tibuana ili game halitokuwa la moto.
Lazima wachokonoane kidogo.
Lazima watu watibuane na ingawa sisi wengine hatuna hulka ya kutibuana. Ndio maana mimi sinaga hata maskendo, yani mimi muziki wangu ni hivi, naamini kipaji changu, lakini pia wanaofanya skendo hawajakosea, ndio wenyewe wameona huko ndio kuko sawa, wanaenda kufanya na Watanzania wanawapokea. Kwa hiyo yeah.
Tuliona juzi Rayvanny ameondoka Wasafi. Picco Kikongwe, najua unyama wako, na juzi bwana nilikuwa na jamaa moja nilikuwa nimekaa naye napiga story. Jamaa kwa sababu bwana mimi natamani siku moja nimuone Picco Kikongwe akifanya ngoma na Rayvanny, Viva ni Boy Chui. Bado kuna ngoma nilikuwa naangalia ile ya Swaga. Nilikuwa naicheck ile ngoma ya Swaga. Jamaa akasema da, Picco Kikongwe bwana kumbe bado wa moto sana. Hii ngoma aliua sana. Sasa hivi vipi? Yupo kweli? Nikamwambia bwana jamaa yupo. Sababu jamaa kama ikitokea akifanya ngoma na Rayvanny itakuwa bomba sana mzee. Rayvanny unamuonaje kwanza?
Msanii mzuri sana.
Rayvanny.
Msanii mzuri. Kufanya naye kazi, Mwenyezi Mungu akitukutanisha nitafanya naye. Mimi natamani kufanya kazi na wasanii wote wanaofanya vizuri ambao Watanzania wamewakubali.
Dunia imewakubali, East Africa imewakubali. Mimi natamani kufanya nao kazi. Unajua anaweza kawa wapo wale vipenzi vya moyo wangu kabisa, ndoto zangu, lakini unakuta labda kutokana na maisha ambayo wao wanaishi sasa hivi na level ambazo wako nazo, mimi inakuwa ni mbali kuwafikia na siwezi kuwaongelea, kuwasema kama hapa, na watafuta chini kwa chini, nikimpata nafanya naye, ikishindikana basi Mungu hajapanga, kwa sababu Rayvanny ni msanii ambaye sasa hivi ni CEO wa record label yake, lazima anakuwa na management. Lazima ili nimpate, kuna watu lazima nionane nao wengi sana hapo katikati ndio nifike kwake. Tofauti na mimi hapa kwamba wewe ukitaka ukinihitaji mimi, unaona tumeongea, tumemaliza kwenye simu, tumekutana, tunafanya interview, tumemaliza hivyo. Naam. Kama muda ukifika, kila pagumu panakuwa pepesi.
Ngoma moja na Chui.
Itafika tu kama Mwenyezi Mungu akipenda, ya tutafanya.
Lakini jamaa kapatia kutoka kule.
Kwa sababu zake yeye binafsi kapatia, na kwa sababu zao WCB binafsi wamefanya vizuri kumwachia atoke. Hata wewe ungeendelea kukaa kwa babako ingekwaje? Mpaka leo upo tu kwa baba, ndevu mpaka zinaanza kuwa nyeupe, bado unakaa kwa baba. Hamna. Yani ifike hatua, ndio maana hata mimi sasa hivi babangu ananipigia simu, mwanangu naomba shilingi 10,000. Je, ningeendelea kukaa kwake pale ningempa ngapi shilingi 10,000? Yuko sawa, yuko sawa, Vivan kutoka na WCB wako sawa, wamemtoa vizuri, ametoka vizuri, wamemtengeneza kakua, wakaamini huyu kakua, okay, tukae chini tuweke hoja mezani, tuongee biashara yetu inaendaje. Wamekaa wamekubaliana, katoka vizuri kabisa ya.
Sawa bwana Picco, tumezungumza mambo mengi sana. Ningependa uzungumze neno moja tu kwa mashabiki zako ambao wanakutizama sasa hivi kupitia PTV Tanzania, lakini pia wale ambao wanazidi kufuatilia kazi zako za muziki wa Bongo Flava ambazo unazifanya kwa sasa na zile ngoma za zamani.
Cha kwanza tusimkatie tamaa binadamu ambaye bado anapumua. Hata kama ukimuona mwehu, Mungu ndo anajua hatima ya yule. Kuna ndugu zetu walipotea kidogo wakaingia kwenye uteja. Hawakufanya makosa. Mungu aliwaandikia wapite kule. Na ndio maana kuna watu waliingia kule na leo wakarudi, wamekuwa ni watu wazuri, wamekuwa tena ni fundisho kwa wale watu wengine ambao wanaelekea labda kupotea. Ninaposema tusikatiane tamaa, kuna watu waishawahi kusema kwamba Picco hawezi kuimba tena bwana, ashakuwa wafo. Bi Kidude aliimba na miaka mingapi? Kafa na miaka mingapi? 90 na kitu sijui. Na alikuwa bado anaimba. Mimi sio mcheza mpira bwana, kwamba nikiishiwa nguvu mimi miaka 40, 45 siwezi na kuimba. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kwamba tunatangaza nimeachia EP yangu Mtanzania, West Africa, Mwafrika. Nenda Boomplay. Nenda Boomplay, nenda mdundo.com, ukiandika Picco, PICCO, Picco Kikongwe. Utakutana na EP yangu inaitwa Sielewi. Utakutana na albamu nzima pia ya Kikongwe huko katika hizo platform karibu platform 48 50 hivi. Albamu ya Kikongwe ipo mule. Yaani kuna wengine unajua kuna kizazi cha sasa hivi nikisema tu Kikongwe watu pia wanakuwa waelewi, labda sometime we Kikongwe, sometime unaniua na yako mapozi, dali unantesa kichizi, my dear Kikongwe, vitu kama hivyo. Hizo ngoma zote zipo za albamu ya Kikongwe. EP yangu mpya sasa hivi ipo. Kuna ngoma kali kama Ameshushwa na nyingine, msafi safi kinywa chake, matamshi yake, oh, mwanana tabasamu lake, my baby, naburudika sauti yake na sura yake, oh, I don't care dini yake, haleluya amen, natamani nimwone tena, natamani tena. Hiyo ni miongoni mwa ngoma zangu mpya kutoka kwenye Kikongwe, Swaga, Simkosi mpaka Sielewi, Muuza Bucha, Ameshushwa, vitu kama hivyo, Sarali na nini, mambo mengi hapa. Naam.
Instagram jina gani bro?
Picco Kikongwe, yani PICCO Kikongwe, kule mwisho tunamaliza kile kimstari kinaitwa underscore kidash kile. Picco Kikongwe, unakuwa umenifollow pale na habari zangu zote utaendelea kuzipata kwa wakati. Naam. YouTube pia Picco Kikongwe, PICCO Kikongwe. TikTok Picco Kikongwe.
Mpaka Facebook Picco Kikongwe. Na mtaani kwangu pia Picco Kikongwe unakuwa umemaliza.
Bwana, shukrani sana brother Picco Kikongwe.
Mimi nashukuru sana pia. Nashukuru sana. Asanteni sana.
Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?